Halo, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kajos TV? Langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma kamera niko na Kim Sam. Leo hii tumepata fursa kumtembelea babu unayemuona hapo kwenye screen yako, na kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu, na kuomba usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje?
Mimi hatujambo kidogo.
Mzima wa afya?
Afya mimi si mzima wa afya. Afya inazofika.
Unasumbuliwa na kitu gani?
Mimi nasumbuliwa na gesi mwilini.
Na wewe kusumbuliwa na gesi mwilini, shida ilitoka, yani wataalamu wamekwambia chanzo cha gesi wewe kuwa nao mwilini nini?
Chanzo cha gesi waniambia wataalamu wale waganga, waniambia hii gesi ni ugonjwa wa kukosa maji mwilini.
Ugonjwa wa kukoswa na maji mwilini. Pole sana.
Ndio hiyo. Hata hivi sijapata matibabu kamili.
Kwanza tungependa tukuelewe, tukujue kwa majina yako ili watazamaji wa Kajos TV wapate kukujua kwa majina. Kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nguzu Kasanga.
Jina la maarufu?
Jina la maarufu Amperere Bukasa.
Kwanza kabisa tungependa kujua safari yako ya maisha hadi hapo ulipofikia. Mzaliwa wa wapi na imetokea nini hadi wewe kufika hapa nyumbani Nyarugusu?
Mimi nimefika hapa Nyarugusu. Mimi ni mzaliwa wa zoni ya Fizi. Mimi mzaliwa wa zoni ya Fizi. Nimefika hapa kambini Nyarugusu kwa kukimbia vita pale kwetu Fizi. Haya.
Kwa maelezo ya babu, nafikiri watazamaji wapendwa wa Kajos TV wamesha kuelewa kwa majina, na babu wamesema kwamba ni mzaliwa wa Fizi na amekimbia vita hadi kufika hapa nyumbani kwetu Nyarugusu. Babu, tumekuona uko peke yako, sijui familia nyingine ipo wapi kwa sasa?
Familia yangu imoja imebaki Kongo, ingine iko huku Nyarugusu.
Na tungependa kuelewa kwa hapa Nyarugusu umeishi katika mazingira gani?
Mimi hapa Nyarugusu naishi katika mazingira magumu sana. Magumu sana zaidi. Naishi peke yangu, mke wangu bado tulishaachana naye muda mrefu. Naishi mwenyewe.
Mzee amesema kwamba kwa sasa ameishi mwenyewe baada ya kuachana na mke wake. Kama mnavyomuona mzee hapo nyuma kuna nyumba na nyumba yenyewe ni ya mzee muhusika. Unavyoona mazingira ya hapa nyumbani haifurahishi, na tungependa kuelewa kwanza mazingira ya hapa nyumbani, mzee unaishije na ilikuwaje hadi ukapata nyumba hii ambao nahisi haijamalizika, lakini inaonekana umeshaishi muda mrefu na bado haijaisha. Umepataje hii nyumba?
Nyumba hii nimepata hii nyumba kwa kusaidiwa na shirika. Sasa hivi inanitatiza sana, kila mali inabomoka, kila mali inabomoka. Hivi ilishabomoka mara tatu na hivi tena inakaribia tena kubomoka.
Na umesharipotia mara ngapi na shirika ikafanya kitu gani baada ya wewe kuripotia nyumba inabomoka inabomoka, na hata hivi mazingira kwenye kipindi cha mvua utakuwa na matatizo? Umesharipotia na shirika imesemaje?
Nimeripotia safari zote, nimeripotia hata hivi ni tena nisharipotia. Sijajua mwafaka kamili kwa shirika, kutoka kwa shirika.
Lakini pia tungependa kujua shida ya chakula, maana tunachofahamu hapa nyumbani tunapokea chakula. Sasa ikitokea chakula cha bachela kikakuishia na bado haujafika kwenye siku zako za kupokea, hii siku ngapi hapa ambao unaishi bila chakula Huwa unafanyaje ili upate kidogo cha matumizi ya ndani?
Kwa kupata matumizi ya ndani najitahidi kutengeneza madumu, safuria. Nikikosa kutengeneza haya mambo basi naasirika sana. Naasirika sana.
Na hii kazi yako ya masufuria, kutengenezaji ya vitu vibovu, huwa inakusaidia kwa kipato na ukapata matumizi yako maalum wewe kama wewe?
Inanisaidia, lakini sio zaidi. Kuna sana tumika kwa mwezi mara moja, kwa miezi mbili mara moja nikipata wateja.
Tungependa kuelewa mzee, baada ya wewe kufanya kazi yako hiyo, umesema matumizi huwa haikizi ile na akizi kidogo. Tungependa kuelewa ni mahitaji gani ambao unayataka lakini uwezo wako umeshindikana. Mfano nilikuwa hitaji kupata hichi na hiki na hiki, lakini kwa uwezo wangu mimi nimekikosa, na hivi vitu ni muhimu upande wako. Ni kama vitu gani kwa masuala ya ndani?
Kufuatana masuala ya ndani, mimi vitu nahitaji zaidi, kitu kinanitatiza ni moto. Moto inatatiza. Uwezo wa kupata mkaa sina kabisa kwa kweli. Kuni napata sehemu sehemu, naokota sehemu sehemu, inanisaidia kwa kazi hiyo.
Na umeme ya kuwasha ndani pia unayo?
Sina umeme,
Ina maana unalala kwenye giza?
nalala kwenye giza kabisa.
Pole sana. Na nafikiri kuna vitengo vya wasiojiweza, kuna msaada ambao huaga wanawapatia kama taa nini. Je, hizo taa hauna nazo ama wewe hukubahatika kuvipata au?
Mimi nimepata taa hiyo wakati wa kwanza, turu ya pili sikupata taa, hiyo taa ilishaharibika. Nalala tu gizani.
Na kuhusiana na maana hapo nyuma umesema matibabu unaumwa, baada ya kwenda hospitalini, shirika kama shirika yenu ilichukua hatua gani ili kukutibisha haya magonjwa ya ganzi ambayo uko nayo?
Mimi sijapata ripoti kamili kutoka kwenye shirika, niko hivyo tu. Shirika yanishughulikia kabisa kwa kweli.
Na ikitokea magonjwa yanakuzidia, huwa unasirikaje wewe kama wewe, na vitu gani huwa unahitaji, hapa ningekuwa na hivi na hivi na hivi, haya magonjwa yasingekuwa kama gisi yalivyo kwa sasa?
Mimi mahitaji kamili, ningekuwa na uwezo ningesafiri katika hospitali zingine kutoka hapa kambini, kule wengine wanasafiri.
Ila uwezo unakusumbua.
Uwezo ndio sina kabisa.
Na familia yako wewe mwenyewe umeshawaambia kuhusiana na hili tatizo, na wao walichukua hatua gani ya msaada?
Mimi sijapata msaada wowote ule katika familia yangu, niko hivi hivi tu.
Ina maana familia imekutenga.
Familia nitaona, naona kwamba familia imenitenga. Hiyo ingekuwa hawanitengi, wangenifanyia msaada.
Na nyumba hii tumeona imekosa mlango, imekosa pia na dirisha. Unalalaje kwenye nyumba hii?
Mimi nalala kwa nguvu ya Mungu tu, na naomba Mungu tu, nalala hivyo hivyo. Mlango hakuna, dirisha hakuna. Walijenga nyumba hiyo na miaka, lakini dirisha hawakunitengenezea. Mlango ni hivyo hivyo.
Je, haujawahi kuripotia kuhusiana na dirisha na mlango?
Vyote wanaelewa, vyote hivyo wanaelewa, ni kupuuzia tu.
I say, hili swala linaumiza moyo na ningeomba sapoti kutoka kwenu nyinyi wadau wa Kajos TV na kwa yeyote yule atakaosikia kipindi hichi.
Mzee wetu anaishi hapa nyumbani kwetu Nyarugusu, na kama unavyoona mazingira gisi yalivyo hayafurahishi, na pia ukiangalia nyumba, amelala kwenye nyumba ambayo haina dirisha, haina mlango, na mahitaji ambayo mzee anayahitaji hususan ni mkaa na betri sola ili apate umeme wa ndani, lakini pia anahitaji mkono wako umsaidie, ili angalau watu kama hawa wanapitia kwenye vipindi vigumu sana. Unaelewa ugumu wa maisha tuliokuwa nao. Kwa watu wanaojiweza wanauona ugumu. Je, kwa mzee kama na huu ugumu ambao anao, je, hili swala linaumiza. Tungeangalia gisi gani ya kumwangalia na tumpatie sapoti ili naye ajikute mtu katikati ya watu. Mzee, kwa haya yote ambao yametokea na ambao umetueleza, tungependa useme neno moja ya mwisho kwa watazamaji wanaokuona na kukusikia.
Neno muhimu, ningepata matibabu, ningepata na mimi nipate umeme ndani ya nyumba, nipate mlango na dirisha hivyo hivyo, nyumba yangu na iwe mara kama nyumba zingine za watu wengine.
Kama unavyomsikia mzee wetu anahitaji msaada kutoka kwetu ambao ni umeme, matibabu na mkaa. Pia nyumba yake ipo vibaya, inaomba kurekebishwa. Hana huo uwezo, watakaomsaidia ni sisi pia. Lakini tambua wewe mtazamaji wa Kajos TV kwamba sadaka bora ambayo Mungu anahitaji ni sadaka ya kusaidia mayatima na wasiojiweza. Hii hapa ni sadaka ambayo Mungu anauhitaji, ni sadaka ambayo pia Mungu anakupa ufungulivu. Lakini pia tungeomba usikose kusubscribe, like na kushare channel yetu. Naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma kamera niko naye Kim Sam. Chao.